Mbio maarufu za mbuzi ambazo sasa zimekuwa sehemu muhimu ya kalenda ya matukio ya jiji la Dar es Salaam kwa miaka 21 iliyopita zitafanyika Jumamosi Septemba 20, 25 katika uwanja wa The Green Oysterbay. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa mbio hizo na kaimu rais wa Rotary Club ya Oysterbay Paul Muhato alisema kuwa lengo kuu la mbio hizo sio tu kutoa burudani bali pia kuchangia katika kuboresha maisha ya Watanzania kupitia michango ya fedha itakayowezesha ufadhili wa elimu na huduma za kijamii. Anasema mbio za mwaka huu zinatarajiwa kukusanya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuwasaidia zaidi ya vijana 100 kwa msimu ujao, yani wa mwaka 2026. Anasema mwaka jana mbio hizo zilikusanya shilingi milioni 140 ambapo ziliwasaidia watoto 100 kulipia masomo yao katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa mujibu wa Bwana Muhato, mbio hizo mwaka huu zimepata wadhamini hadi sasa 26 na kwamba bado nafasi zipo kwa wadhamini kuweza kuingia zaidi. Tangu kuanzisha kwa mbio hizo, Rotary imewezesha jumla ya wanafunzi 350 kuweza kukidhi haja ya kuendelea na shule. Kwa sasa ikiwa imetimiza miaka mitatu na ushirikiano na Vodacom, wameweza kufadhili watu wa 120. Bwana Muhato alitaja matukio mbalimbali yatakayopatikana katika siku hizo kuwa ni pamoja na mbio 8 za mbuzi ambapo kila mbio itakuwa na mbuzi 10 na kufanya jumla ya mbuzi 80 kushindana. Mshindi wa kila kundi atapokea zawadi ya shilingi 400,000. Pia kutakuwepo na michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa kukaa juu ya ng'ombe na kuona ni muda gani utatumika wewe ukiwa umekaa kule huku dume la ng'ombe likiwa linarukaruka. Kutakuwa na muziki wa kicowboy na zawadi kwa atakayevaa nadhifu zaidi katika muondoko wa cowboy huko kwenye sherehe hizo. Shughuli zingine ni pamoja na mauzo ya bidhaa za asili na vyakula mbalimbali. Naye mkuu wa uhusiano wa vyombo vya habari wa Vodacom Bi Annette Kanora alisema kuwa kutokana na mafanikio ya miaka iliyopita, Vodacom imehusika zaidi kudhamini hafla hii kwa mara ya tatu mfululizo ikiwa ni mdhamini mkuu. Alisisitiza kuwa Vodacom inatumia njia mbalimbali za ubunifu kusaidia shughuli za kijamii na kiuchumi nchini Tanzania, na hili wanalolifanya katika mbio za mbuzi ni mojawapo.
Lakini kupitia taasisi yetu ya Vodacom Tanzania Foundation tumekuwa nchini kwa miaka 20 na tumejikita kwenye miradi mbalimbali ikiwemo eneo la elimu. Na kwa sisi kushirikiana na Rotary Club of Oysterbay inatupa fahari sana, kwa sababu unaangalia kwamba tumekuwa tukifanya udhamini sana sana kwenye mashule ya sekondari, hasa shule za serikali, ambapo tunawapatia kompyuta pamoja na internet kuweza kupata access ya masomo ya kidijitali.
Naye Rosalyn wa SBC aliwahimiza wananchi kununua tiketi kwa wingi ili kuchangia kwenye hafla hiyo, kwani kufika kwao kutasaidia sio burudani pekee bali pia kuwawezesha wenye mahitaji maalum kuendelea na shule.
Kwa majina naitwa Roslyn Bruno kutoka SBC Tanzania Limited. SBC Tanzania Limited ni wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za PepsiCo Tanzania. Tunayo furaha kubwa sana kupatna na Rotary Club of Dar es Salaam Oyster Bay kwa kuwa wao wanaenda kuhamasisha mbio za mbuzi zitakazokuwa na kilele tarehe 20 Septemba mwaka 2025 katika viwanja vya Farasi. SBC tumeendelea kupatana na Rotary kwa kuwa dhima lao linaendana na malengo ya SBC. Dhima kubwa linalotufanya kushiriki ni kwa kuwa wanarudisha kwa jamii katika njia ya elimu na afya. Tunaamini tukio hili sio tu kwa ajili ya kuburudika, lakini kila mbuzi atakayedhaminiwa na kila tiketi itakayouzwa itaenda kuchangia katika mfuko wa jamii ya Kitanzania. Tunawaalika Watanzania wote muweze kushiriki nasi. Njoo ufurahi, njoo unywe Pepsi na njoo ukijua kwamba umechangia katika jamii.
Mbio hizo zinatarajiwa kuvutia watu zaidi ya 3,000 tofauti na mwaka jana ambapo walihudhuria watu 3,000. Baadhi ya wadhamini ni pamoja na Vodacom, East African Television na Tanzanite Dream, Yara, Automac na Pepsi. Kutoka katika viwanja hivi vya hapa hoteli ya Seacliff, mimi ni Beda Msimbe wa B Sky Media.